Online TV.
Hapa tulipo hivi sasa. Karibu.
Asante sana, asante sana Gilbert, na nashukuru Gilly Bonny Online TV kwa kuwa na mimi leo kuzungumzia katiba. Na kabla sijaendelea niweke vizuri muktadha kwa maana ya ulivyokuwa ukizungumza hapa kwamba kikosi kazi ambacho kinaendelea sasa kilichoundwa na msajili wa vyama vya siasa, kikosi kazi kile kinaangalia siasa na demokrasia na ukuaji wa demokrasia kwa upana wote, ambapo ndani yake kuna pia katiba. Sawa? Kwa hiyo kile kikosi kazi kinachoendelea maarufu kama kikosi kazi cha Profesa Mukandala si cha katiba tu. Katiba ni sehemu ya kikosi kazi kile. Kinaangalia habari ya uhuru wa siasa, vyama vya siasa, mikutano ya vyama vya siasa, demokrasia kwa ujumla, maridhiano na kadhalika. Na ndio hicho ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwepo kwa kikosi kazi hicho ambacho nimeona mara nyingi akikutana nacho Mheshimiwa Rais kikiwa na lengo hilo. Kwa hiyo katiba ni swala la katiba hili ambalo tunakuwa nalo ni sehemu ya kazi za kikosi kazi hicho ambacho kinakuza siasa safi, kinakuza demokrasia, maridhiano, uhuru wa siasa na kadhalika. Nilitaka niliweke hilo vizuri. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Dennis Muchunguzi, na nirudie kusema kwamba nashukuru kwa kuwa na mimi leo kuzungumzia katiba. Na sasa hivi tuna maagizo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ikielekeza serikali itafute utaratibu mpya wa mchakato wa kufufua mchakato wa katiba mpya, lakini wakati huo tuna kikosi kazi hicho cha Profesa Mukandala na kiita kwa nia njema cha maridhiano, siasa, utawala bora na kadhalika na demokrasia. Hivi vinaenda kwa wakati mmoja. Lakini kabla ya kufika kwenye hayo mawili, maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na kazi nzuri sana, nzuri sana inayoendelea kufanywa na kikosi kazi hicho, ninachokipongeza sana. Ni muhimu tukajikumbusha kwa haraka haraka, wewe mwenyewe mwandishi wa habari, waandishi wa habari wenzako hawa na Watanzania, tukajikumbusha jambo moja kwamba tumetoka wapi kufika hapo. Bila hiyo tunaweza tukafika mahala tukazungumza mambo mengine yakawa Watanzania hayaeleweki. Ni kwamba mwaka 2010-11 pale tulikuwa na swala la katiba. Na kwa kumbukumbu zangu ni kwamba ilibidi tubadilishe sheria, sio tubadilishe, itungwe sheria ambayo itabeba masuala ya katiba mpya. Kwa hiyo sheria ilitungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ile ikapelekea kuundwa kwa tume alimaarufu kama tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba. Tume ile ikakusanya maoni nchi nzima. Ilipokusanya yale maoni nchi nzima, ikayaleta maoni yale kwenye kitu kilichoitwa Bunge la Katiba. Kwa hiyo baada ya Mzee Warioba na timu yake kukusanya maoni, liliundwa Bunge la Katiba ambalo mwenyekiti wa bunge alikuwa marehemu Mzee Samuel Sitta, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na makamu mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wakati huo. Sasa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Warioba aliwasilisha rasimu. Rasimu ni nini? Yale maoni aliyoyakusanya nchi nzima ya Watanzania wanataka nini kwa maana ya katiba mpya, aliyaweka kwenye kitu kinachoitwa rasimu, na alikuwa na rasimu mbili, ya kwanza na ya pili ya maoni. Alipokuja kwenye Bunge la Katiba aliwasilisha rasimu ya kwanza. Alipofika muda wa kuwasilisha rasimu ya pili, na nitaeleza kadiri tunavyokwenda na majadiliano, kulizuka sintofahamu pale bungeni kubwa iliyomlazimisha kutokuwasilisha rasimu ile.
Sina kumbukumbu kama aliwasilisha tena. Kama aliwasilisha au hakuiwasilisha rasimu ya pili, sina kumbukumbu hizo. Lakini ya pili alipotaka kuiwasilisha walisema kanuni zimekiukwa, ilibidi iwasilishwe baada ya Rais Kikwete kuzindua lile bunge. Kwa hiyo ilibidi mwenyekiti aahirishe bunge lile la katiba mpaka lisubiri siku rais atakapozindua. Narudia, sina uhakika kama ya pili iliwasilishwa. Lakini hiyo sio shida kubwa kama iliwasilishwa au haikuwasilishwa. Lile bunge liliketi, wakajadiliana na wakatoka na kitu kilichoitwa katiba pendekezwa. Kwa hiyo ukienda Google, ukiklik katiba pendekezwa, itakuletea katiba yote ile iliyotokana na bunge la katiba. Sasa baada ya ile katiba pendekezwa, ikawa kwamba what next, tunafanya nini? Ikaonekana kwamba katiba pendekezwa ipelekwe kwa wananchi, ipigiwe kura. Tunaita kwa Kiingereza referendum, kura ya maoni. Ilipofika wakati huo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa wakati ule, Mheshimiwa Jaji Damian Lubuva, akasema ni wazo jema na zuri, lakini mimi naandaa uchaguzi mkuu wa 2015. Sawa? Tutayaunganishaje haya? Huku kura ya maoni, huku uchaguzi wa 2015. Tutafanyaje? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ikawa haiwezekani kwenda kufanya referendum. Mheshimiwa Rais Kikwete akaita tume, timu fulani, au sio? Sikumbuki nani walikuwa wajumbe wale, kwamba hatuwezi kufanya mini reform. Yeye alichotaka Kikwete kwamba tufanye mini reform, tuchukue tu vile vipengele vinavyohusu uchaguzi, tuchukue tume huru ya uchaguzi, suala la mgombea binafsi, sawa, tuchukue suala la wingi wa kura za rais na kuhoji matokeo ya rais. Basi hivyo ndio vikapigiwa nini? Kura. Kama katiba nzima bado ina nini, lakini hata hilo halikufanya nini? Halikuwezekana. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo tukabaki na katiba pendekezwa na zile rasimu ya kwanza na ya pili ya Jaji Warioba, lakini product kubwa ya bunge ni katiba pendekezwa. Kwa hiyo product ya process ni katiba pendekezwa. Sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha dhamira kubwa sana ya kuwa na maridhiano. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba Jaji Lubuva, Mheshimiwa Jaji Lubuva alisema kwamba tatizo ni uchaguzi mkuu, na alikuwa sahihi. Nakubaliana na Mheshimiwa Jaji Lubuva kwamba kuyaunganisha yale yangetusumbua, kwa sababu kuandaa uchaguzi unajua maana yake hiyo. Lakini moja ilikuwa ni maridhiano. Kwa nini? Vyama kadhaa vya upinzani, sikumbuki kama ni vyote nini, vilisusia bunge la katiba. Vilisusia bunge la katiba. Na kwa hiyo ilitungwa katiba pendekezwa bila baadhi ya vyama vya siasa kushiriki fule, natumia neno fule la Kiingereza, katika katiba pendekezwa. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna swala la muda huo kwamba je, ikiingiliana na uchaguzi mkuu itakuwaje, lakini maridhiano pia hayakuwepo. There was no maridhiano. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye nasema nampongeza sana, akawa aliliongelea, kama utakumbuka, swala la katiba mpya. Akasema nipeni muda. Unakumbuka mwandishi wa habari au mnasahau? Sawa. Nipeni muda wa hili la katiba. Lakini baadaye akawa ameridhia msajili na wa vyama vya siasa kuwa na kitu kinachoitwa kikosi kazi ambacho kinaangalia maridhiano, kinaangalia, na amefanya mikutano mingi sana. Nampongeza sana Samia, Mheshimiwa Rais wangu, ya maridhiano, ya kukutana na viongozi wa vyama vya siasa mara kwa mara, mmoja mmoja, kwa wingi wao, na kutafuta kuelewana katika mambo kadhaa ya siasa na demokrasia ndani ya nchi yetu. Na kwa hiyo hilo niseme nampongeza sana. Na kwa msingi huo sasa tukawa na swala na kikosi kazi tunachokiita cha Profesa Mukandala, nadhani mnakisikia kile kikawa kipo.
Kwa hiyo nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maridhiano na anavyoendelea kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na wanachama wao wa vyama vya siasa kwa namna mbali mbali. Sasa basi, wakati kikosi cha mnaita kikosi kazi, kikosi kazi cha Profesa Mukandala kikiendelea, tumeona halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM ikiielekeza serikali kwamba serikali, tafuteni utaratibu mzuri, tafuteni utaratibu mzuri wa kufufua mchakato wa katiba mpya. Umenielewa vizuri? Chama cha Mapinduzi kimeielekeza serikali. Kwa hiyo tunavyozungumza ni kwamba serikali inatafuta utaratibu itakaoleta kwa wananchi, sawa, kwamba mchakato wa katiba mpya uweje. Kuna vitu viwili hapa inabidi tuelewane. Kuna kitu tunakiita form na kuna kitu tunaita content. Kwa Kiswahili tunasema fani na maudhui. Maudhui ya katiba yako tayari, ambayo ni katiba pendekezwa. Form ni utaratibu, process ya katiba pendekezwa inapitishwaje na wananchi, na huenda kukawa na mabadiliko, sio, ndani ya ile maudhui yakiweko, tutaangalia mbeleni inakuwaje. Kwa hiyo hapo ndipo tuliposimama. Sasa wakati hilo linaendelea, wananchi, mimi na wewe na watu wengine wote, tunaruhusiwa kutoa nini? Maoni yetu, kuelimishana, kutoa maoni, kujadiliana. Na ndio maana unaona watu kwenye mtandao wanajadiliana, na tunachokijadili zaidi, unaweza ukajadili content pia, sio kosa kwamba labda content ya katiba pendekezwa labda kuna shida mahali, lakini unaweza pia kujadili nini? Process, kwamba utaratibu uweje, wakati na serikali inaangalia hiyo process ili tuweze kwenda kwa pamoja. Umenielewa hapo sasa?
Nakuelewa Dokta.
Sasa nimetoa hiyo background au huo mwanzo ili kuleta nani sasa
Wakati unaenda kwenye kabla hujaenda kwenye maoni, Dokta, natamani utusaidie hasa kwamba CCM kutoa maelekezo serikali iangalie, na tunavyofahamu chama tawala ndo chenye kazi ya kuisimamia serikali.
ndio sawa.
Hii inatupa picha gani? Ni kwamba CCM wameamua kwamba sasa rasmi twende kwenye mchakato wa katiba mpya?
CCM hawajawahi kukataa. Kama ulimsikiliza vizuri mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema nipeni muda. Hakusema hapana. Nipeni muda na hapana, they are two different things. Hakusema no. Alisema nipeni muda. Na already katika yani Chama cha Mapinduzi, kumbuka, ndio kilichoanzisha mchakato mwaka 2010-11. Ni Chama cha Mapinduzi. Hakijabadilika, ni chama kile kile. Kwa hiyo mchakato wa 2011 ulianzishwa na CCM 10-11. Bunge lile la katiba, usimamizi wote ulikuwa Chama cha Mapinduzi.
Lakini hawa hao CCM chini ya mgombea wao rais na rais aliyetangulia, namzungumzia hayati Magufuli, ndo aliyesema kwamba pia isimame mchakato.
Mheshimiwa Rais, Mungu amlaze mahali pema peponi, Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, kama una kumbukumbu vizuri, alisema niachieni nijenge uchumi, swala la katiba litakuja mbele ya safari. Naye hakukataa, hakusema no. Alisema niachieni kwanza nijenge nini? Nifufue uchumi na kuinua hali za maisha za Watanzania. Hayo ndio aliyosema Magufuli. Katiba itakuja. Kwa hiyo hata yeye na Chama cha Mapinduzi kwa muda wote aliyokuwa mwenyekiti wake na akiwa rais, hakuwahi kusema hapana. CCM haijawahi kusema hapana. Ila alisema nipeni muda, give me time. Hakusema no.
Baada sasa ya kutupa rejea hiyo, maoni yako hasa ni nini?
Ndio. Maoni yangu ni machache, sio mengi, na nitachukua muda mfupi sana kwa sababu tutaendelea kwa tunazungumza. Moja ni kwamba tunaingia kwenye mchakato. Labda ni declare interest. Kuna kitu kinaitwa declaration of interest. Mimi ni mdau wa amani na sijawahi kukueleza hilo. Leo nitakueleza. Mimi ni mdau wa amani. Katika mambo niliyosoma shule, vyuoni, nimesoma mambo mengi.
Nimesoma utawala bora, nimesoma masuala ya philanthropy, ya civil society, ya NGOs, nimesoma international humanitarian law, nimesoma international relations, nimesoma strategic planning, nimesoma vitu vingi. Lakini ndani ya vitu nilivyosoma huko, nimesoma masuala yanayoitwa utatuzi wa migogoro, wanaita conflict resolution, na masuala ya upatanishi, reconciliation na mediation. Nimesoma RTC Birmingham, nimesoma Coventry. Kwa hiyo nina stashahada katika mambo yangu mengine mengi. Nina stashahada ya chuo kikuu cha Coventry Uingereza ya utatuzi wa migogoro, conflict resolution skills. Lakini nina shahada ya uzamili ya Coventry University Uingereza ya ujenzi wa amani na upatanishi, peace building.
Sikuwahi kujua hiyo, Dr.
Ndi katika mambo niliyosoma yako mengi. Kwa hiyo inapokuja kwenye mambo kama haya, na wakati nasoma kwa mfano Coventry mambo ya migogoro hii, nimesoma siasa za Sudani, nimeiangalia Somalia, nimeangalia siasa nyingi za Afrika, Nigeria na kwingine kote, South Africa. Kwa hiyo nimesoma mambo mengi sana. Tunapoingia kwenye mchakato kama huu, mimi utaona maoni yangu ni maangalizo. Kwa nini? Mimi naangalia amani, umoja, muungano na mshikamano wetu usije kuvunjwa na mchakato. Umeshasikia lugha zinavyoendelewa kwenye mitandao. Mnaweza kufika mahala mkapigana vichwa mkatoana meno. Haya mambo haya ya mchakato haya, msipoelewana vizuri toka mwanzo. Kwa hiyo yangu ni kama tunasema ni maoni, ni maoni, ni mapendekezo, lakini ni ombi kwa wahusika wa mchakato, au sio? Ni ombi kwa Watanzania kwamba tunaingia kwenye hatua moja kubwa na nzuri sana, lakini ngumu sana pia, lakini rahisi sana pia, ya katiba mpya. Sasa hapa yako mambo ambayo mimi nitaeleza machache, na nitakuwa nikiendelea kuongea na nyinyi waandishi wa habari kadiri siku zitakavyokuwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.